Napenda nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa waandaaji wote wa warsha hii muhimu ya mapitio ya mfumo wa uthamini wa taarifa za uchumi wa bluu pamoja na uanzishaji wa bango la kidijitali la taarifa hizo za uchumi wa bluu hapa Zanzibar. Tunawashukuru sana Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa ya Bara la Afrika UNECA kwa kukubali kuisaidia Zanzibar katika kutengeneza mfumo wake mahususi wa uthamini wa taarifa za uchumi wa bluu kwa ajili ya kuboresha michakato yetu ya ufuatiliaji na utoaji wa taarifa katika ufanisi wa utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu hapa Zanzibar. Na pia nitoe shukrani za kipekee kabisa kwa ndugu zetu wa karibu sana katika uimarishaji wa ajenda yetu ya uchumi wa bluu hapa Zanzibar, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, ambalo limekuwa nasi bega kwa bega katika miundo yetu ya uchumi wa bluu na pia kuiunga mkono ajenda ya uchumi wa bluu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kupitia sera na mkakati wa taifa wa uchumi wa bluu, utekelezaji huu umegawanyika katika vipaumbele vikuu vitano ambavyo ni sekta ya utalii, sekta ya uvuvi na mazao ya baharini, sekta nzima ya usafiri wa baharini, sekta ya nishati ikiwemo mafuta na gesi, na katika usimamizi endelevu wa matumizi na hifadhi za bahari. Vipaumbele vyote hivi vinahitaji mfumo bora na wa kisasa na ulio sahihi unaotoa hali halisi, mwelekeo na maeneo ya kuboresha katika utekelezaji wa mikakati yetu ya uchumi wa bluu. Uanzishaji wa mfumo huu si tu utasaidia sana Wizara ya Uchumi wa Bluu pamoja na taasisi nyingine za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ufuatiliaji na utoaji wa taarifa sahihi za maendeleo ya utekelezaji wa mikakati yetu ya uchumi wa bluu, lakini pia kutupa fursa ya kuweza kutambua thamani ya rasilimali tulizonazo za uchumi wa bahari.